Wa West TV.
Kila mtu akiwa na matumaini.
Kule nchini Angola kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika wa kundi A, ambapo anakwenda kuwafuata Bravos do Maquis kwa ajili ya kuzisaka alama nyingine tatu muhimu, alama za jasho na damu, ili kujihakikishia kufuzu katika hatua ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini malengo mengine ya Simba, endapo akizikosa hizo alama tatu, basi wapate angalau alama moja ili kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri au kufuzu moja kwa moja katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ahmed Ally, afisa habari na meneja wa mawasiliano wa kikosi cha Simba, ameweza kuwathibitishia wapenzi na mashabiki wa Simba kwamba alama tatu wanakwenda kuzipata, lakini wakizikosa alama tatu wanakwenda kuchukua alama moja, ambapo watakuwa na alama 10 ambazo Bravos do Maquis ambaye ni mpinzani hatari wa Simba katika kundi hili atashindwa kuzifikia na wao kufuzu moja kwa moja katika hatua ya robo final kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo amewahakikishia na kuwapa moyo wapenzi na mashabiki wa Simba kwamba wao kusonga katika hatua ya robo final sio jambo la kushangaza. Wanakwenda kuwafunga Bravos au kuchukua alama moja na kumaliza mechi, kisha watarejea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana na Constantine ambaye yeye anaongoza kundi akiwa na alama zake 9, lakini wamezidiana magoli na Simba Sports Club. Bana, hayo ndiyo ambayo yanaendelea kuhusu Simba Sports katika kufuzu kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya robo finali. Tuandikie pia maoni yako, unafikiri kuelekea mchezo huo dhidi ya Bravos do Maquis, Simba anayo nafasi au anakwenda kupoteza mchezo huo na kuwapa nafasi Bravos nao wapate ushindi na waweze kufikisha alama 9 kama ambazo Simba Sports anazo mpaka sasa kwenye kundi ambalo linaongozwa na Constantine mwenye alama zake 9 na magoli ya kufunga akiwa na faida ya magoli ya kufunga mengi kuliko Simba pia ambaye ana alama 9 nafasi ya pili, huku nafasi ya tatu ni Bravos do Maquis akiwa na alama 6, lakini nafasi ya 4 ni Sfaxien ya kule Tunisia ambao wao hawana alama baada ya kufungwa katika michezo yao yote minne ya ambayo wameicheza, miwili nyumbani na miwili ugenini.